Nitumie hiyo video, nitumie hiyo video. Nitumie, waambie uko na hiyo video. We. Okay. Purity Kendi, a single mother of seven from Laare in Meru. Manze sasa amekuwa brand ambassador wa kampuni fulani ya kuuza mashamba inaitwa Comfort Homes. It's a real estate company manze, imepea huyo mam mwenye video yake ilienda viral kwenye mtandao, penye ilikuwa inasambaza akiwa, acha niseme uchi. Hiyo video yake ilienda viral vibaya sana. Wakenya wengi walicheka nini nini, but ya Mungu ni mengi bana, ya Mungu ni mengi. Saa hii Purity ako na shamba worth 600K, alafu akaongezewa 30K. Manze nimeona ni react tu kwa hiyo issue manze, ya kwamba if Mungu ameplan, it doesn't matter nyota yako itakuja after umeaibishwa ama umeaibika. Ya nyota yako ikifika imefika bana. Sometimes unapitia shida ndio uvuke boda ama upate kila ambacho Mungu amekupangia. So hivyo ndo kuko manzee. Kumbuka kuna watoto saba ama sijui ni wa saba Kiswahili. But saa yako na shamba. Manzee. Sasa huyo mwenye shamba amesema Wakenya waamue sasa wajiunge pamoja wakaweze kumchangia ama kumjengea Purity Kendi nyumba now that ako na shamba. Now that Purity amepata shamba, Wakenya tukuje pamoja tumjengee Purity Kendi. Mimi na support. Sijui unasema aje kuhusu hiyo. Just niambie kwa comment section unaona aje manze. Tuendelee kumsupport now that amepata shamba, manze ajenge na alee watoto wake. Imagine nilifuatilia story yake nikaona shida ndio ilikuwa imefanya akajikuta kwa hiyo situation, na kuna watu take advantage ya vitu kaa hizo. Mtu anakudanganya nini, nifanyie hivi, aya nitumie video yako. Baada ya kumtumia tu hivi na anaanza kisirani, usiponifanyia hivi na achilie video. Imagine alikubembeleza ukamtumia. So ladies and gentlemen, even men, both men and women, be cautious. Kuna hii mtandao, usikuwe tu mwepesi wa kutrust mtu haraka, tayari ushaanza kutuma mavideo. Wengi wenu mnaingia kwa relationship even for one month, hata 2 weeks ushaanza kutuma video kidogo, ushaanza mavideo call uchi. Take care, take care manze, sahi dunia imechange. Someone will just even pay you kama 500 umtumie na anaishikilia, kumbe ni biashara anafanya. Atakwambia usipotoa 10,000 na iachilia. So hiyo ndio kitu ili happen kwa huyu Purity, but Mungu naye ni nani? Amemuonekania. Niwaambie hapa hivi. Ehe, ni mama kuja na hii topic manze, tuongelee hii issue ambayo ilifanyikia Purity, na pia tu enlighten tu watu wengine ama wengine kama sisi kama Wakenya tukae rada na mtandao. Mtandao inaweza kubomoa na pia inaweza kujenga. Sasa hatujasema sasa ati video zenu muachilie alafu mtaweka viral alafu pia mnunuliwe shamba. Kila mtu ako na nyota yake. Kila mtu ako na nyota yake. Haya, Jael Buganda umenipata? Jael Buganda na mafans wangu wengi wote huwa naona comment zenu pale Facebook. Thank you so much. Thank you so much. Kina Alvin. Acha leo niwapige shout out. Acha nione kwa video latest yenye nimepost niwapige ma shout out. Acha niende kwa hii video. Niende tu hapa niwapige ma shout out. Nipige shout out nani? Brayo wao, Susan Madila, Kenya Celebrity. Alafu kuna mwingine hapa anaitwa, natuma tu salamu kwa matop fans wenye wakosangi comment kwa video za Wambi. Anaitwa nani? Anaitwa, shout out to Alvin Alvo. Guys, mfollow Alvin Alvo.
Ananiambia ambia watu wanifollow, ambia watu wanifollow. Sawa, mfollow Alvin Alvo. Na Alvin Alvo, kama umeona hii video comment hapo. Jaribu Gana kama umeona comment hapo. Acha nisome mwingine pia. James Nyikuli na Dora Wafula. Next video nitataja wengine manze. Thank you so much for supporting Wambi. Mnifollow kila mahali mpaka YouTube Wambi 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 Wambi. Au sio? Nawapenda sana kishenzi. Yaani mpaka mwenyewe sijielewi mwana. Yaani mpaka nimeamua kukuja na video kama hii bana. Mjue nawapenda sana. Bye bye.